Habari ndugu msikilizaji, karibu tena katika kipindi changu hiki cha mahusiano ya ndoa. Leo nitazungumzia tu baadhi ya mambo manne ambayo ya kuficha ukiwa kwenye ndoa yako. Kuna mambo ambayo hutakiwi wewe kuyaongea hadharani, hasa unapokuwa kwenye ndoa yako. Jambo la kwanza ni tendo la faragha. Usijaribu hata siku moja ukatoa siri za chumbani. Mara nyingi tuna tabia ya kuelezea marafiki mambo tunayoyafanya kitandani na wenzetu au wenzi wetu, ambapo ni makosa na ni hatari sana katika ndoa yako. Usisubutu kufanya jambo hilo ili mradi kwamba ukaeleza kwa marafiki zako au kwa mashoga zako. Jambo lingine ambalo tunazungumzia hapa ni ugomvi. Swala la ugomvi ndani ya nyumba hautakiwi kulizungumza nje ya ndoa yako. Sio vizuri kuelezea watu kuna maugomvi na mwenzi wangu. Utakuwa umewapa watu cha kuongea, faida na kuishisha na kuhusisha au kuishusha thamani ndoa yako, wewe mwanamke au mwanaume. Jambo lingine, pesa. Jaribu kuhifadhi kipato chenu ili watu wasijue ni kiasi gani mnachomiliki. Msaidie jamii, ila sio kujifurahisha. Itachukua au mtajitafutia matatizo katika ndoa yenu. Vitu kama hivyo havitakiwi kuzungumzwa hadharani wala kuzungumza kwa watu kwamba mimi labda mme wangu ananiachia kiasi kadhaa au mimi labda mimi na mme wangu tunapata kiwango kadhaa. Hii haitawasaidia na ni vitu vibaya sana katika ndoa yako endapo utachukulia mambo haya ni kama story kwa marafiki zako, vitu ambavyo haviwezekani na havitakiwi kabisa wewe mwanandoa kuvifanya. Mapungufu ya mwenzi wako. Kuna mapungufu ndani ya ndoa. Mara nyingi si wote wanaweza akawa kwamba wapo kamilifu. Tuna imani kwamba binadamu wote wana mapungufu. Sasa yale mapungufu utakayowakuta kwa mume wako au kwa mke wako havitakiwi kuyazungumza nje ya ndoa yako. Nyinyi ni wanandoa, ni wenzi wawili. Kwa hiyo mnachotakiwa kukifanya nyinyi wenyewe ni kujicontrol na kuyamaliza nyinyi wenyewe. Usithubutu kuchukua mapungufu yako afu ukayapeleka nje. Unaongea eti mume wangu anakibamia, au unaongea mume wangu mimi nikifanya naye tendo la ndoa sitosheki. Nataka nikwambie tu, laiti ungetulia bila kuonja onja, isingefikia ukasema mumeo anakibamia. Unaolewa, umetembea na wanaume zaidi ya 12 au 16. Wanatarajia atakayekuoa awe na kifunguo au kifulio cha nazi aina gani? Sasa haina haja ya kutoa mapungufu ya mwenzi wako kwa watu. Hili umelisababisha wewe mwenyewe, na mara nyingi huwezi kujua pungufu la mtu hali yali pale utakapoingia katika lile jambo. Na mara nyingi wanawake wengi siku hizi wana hiyo tabia ya kusema mume fulani anakibamia, mume wangu hanitoshelezi. Si kweli. Wewe umeona kwamba mapungufu yaliyokuwepo kwa mume wako anakibamia ni kutokana na wewe mwenyewe kwamba umeshatembea na watu tofauti tofauti mwenye maumbile tofauti. Pale unaporudi kwa mume wako ambaye alikuoa, ndipo unagundua kwamba hiki na cha yule ni vitu viwili tofauti. Na hapo ndipo tunapopata tatizo kubwa sana la kutuambia kwamba wanaume wanakibamia, wanaume hawakutoshelezi. Wasingekutosheleza kwa sababu wewe umeshatoshelezwa huko ulikotoka. Hilo ndio tatizo kubwa ambalo linawakabili wanawake wengi waliopo kwenye ndoa. Mapungufu yao huyaonyesha hadharani. Na ukishaweka mapungufu ndani ya mwenzi wako, ukamwambia kwamba huyu ana mapungufu, basi ujue moja kwa moja hapo wewe umekosea, na hutakuwa na appetite tena wala hisia kwa mpenzi wako, maana utakuwa umepoteza hisia na msimamo mzima wa ndoa yako. Basi kwa leo naomba niishie hapa, ila usisahau kusubscribe page yangu. Pia unaweza ukaandika comments, unaweza ukalike hapo chini, ukanifuata inbox, tukaongea zaidi kwa ushauri au mambo mbalimbali ya uhusuyo ndoa. Karibu tena.